Asante sana, asante sana. Jina langu naitwa Yuda Kemincha. Mi nimekuwa kwenye taasisi ama private sector kwa miaka zaidi ya 10.
Dakika 3, eh?
Yes. Sasa ningezungumza mambo matatu ambayo yanaweza yakafanya vijana ama taifa tukawa na dira yenye inayo ambayo ni inatekelezeka. Namba moja, ningezungumza swala la nishati. Ili nchi yoyote iweze kuwa na uchumi shindani inahitaji kuwa na nishati rahisi na nishati ambayo inapatikana kwa kiasi kikubwa. Sasa ningezungumza tu kwamba Tanzania kufika mpaka 2050 tutakuwa watu mara mbili zaidi ya watu milioni 120. Kwa hiyo maanake nishati itakuwa inahitajika pia mara mbili ya sasa hivi. Kwa hiyo tunahitaji vyanzo vya nishati ambavyo vinaaminika. Kwa mfano tunaweza tukawa na nishati ya nuclear, tukawa na umeme wa nuclear ni ambao ni umeme ambao ni cheap, na nchi zote za Ulaya na nchi kubwa ambazo zinajiendesha vizuri kiuchumi zinatumia nuclear, ila hawasemi hadharani. Mpaka sasa hivi nchi za United Arab kule ambazo zinaisha mafuta zinatumia energy, zimeanza kujenga planti za nuclear. Lakini pia kwenye swala la elimu tumekuwa tukizungumza sana kwamba vijana wetu wanamaliza vyuo vikuu alafu hawawezi kujiajiri. Sasa tunafanyaje? Hawawezi kujiajiri, wengine wamesoma mambo ya biashara. Kwa hiyo changamoto ambayo mimi nimeikuta, kwa sababu nimekuwa kwenye biashara kwa miaka zaidi ya 10, ni kwamba vijana wengi wanasoma biashara wakiwa tayari na umri mkubwa, kwa hiyo hawana ile feeling ya kuweza kuchukua riski. Sasa tunahitaji walimu wa biashara, vyuo vya biashara wawe wamefanya biashara, wawe angalau kidogo wanaweza ni kama kocha wa mpira, huwezi kufundisha mpira kwa kuzungumza tu ABC, lazima angalau hata unaweza kupiga danadana. Kwa hiyo tunahitaji walimu wa biashara ambao wameshaingia field ili waweze kutransfer feeling ya kufanya biashara. Lakini pia kwenye Dira ya Taifa ningezungumza pia swala la kilimo. Wananchi wetu asilimia zaidi ya 75 ni wakulima. Sasa wakulima wamekuwa wanafanyiwa udalali mwingi sana na wanakuwa kila siku wanajiona wao ni wanyonge, hawajui maisha yao yatabadilika lini. Kwa hiyo tungeomba pia hivi vyuo hizi SIDO ambazo zinajengwa kila wilaya wafundishwe masuala ya entrepreneurship, masuala ya ujasiriamali ili waweze kuwa na ujasiri wa kufanya kilimo cha biashara, sio tu kilimo cha kusubiria mvua kila siku kila siku. Asante sana.
Asante sana. Sasa tupate maoni kutoka wenzetu waliokaa juu kule, na balancing ni hiyo hiyo, tutachukua hapa.